Mwenyekiti wa Ngome ya Vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana katika kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Nondo anadaiwa kukutwa na kadhia hiyo leo Jumapili Desemba 1, 2024 muda mfupi baada ya kushuka katika kituo cha basi akitokea mkoani Kigoma alikokuwa akishiriki shughuli za chama hasa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27, 2024. Mwananchi ilimtafuta kwa simu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Mtatiro Kintikwi kuzungumzia tukio hilo, ambaye amesema litazungumzwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Aidha, kwa upande mwingine, taarifa ya polisi ambayo imetolewa leo inasema kwamba jeshi la polisi lingependa kuujulisha umma Disemba 1, 2024 majira ya saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye usajili wa namba T 249 CMV aina ya Land Cruiser rangi nyeupe. Ilielezwa na mashuhuda kuwa katika purukushani za ukamataji, begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vimetambuliwa ni vya Abdul Omari Nondo. Ufuatiliaji wa tukio hilo ulianza mara tu baada ya kupokea taarifa ya tukio hilo polisi, sambamba na kufungua jalada. Imetolewa na David A. Misime, msemaji wa jeshi la polisi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na tukio hili. Tutaendelea kukujuza. Usiache kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Naitwa Amar Masimba, Mwananchi Digital.